Na mbili nikaenda nikamwagiwa maji nikatairiwa. Mimi mtoto ati akanyosha kidole wewe.
Bro, acha ujinga.
Unanyosha kidole wewe.
Ni nini baya?
Unanyosha kidole wewe. Eh?
Acha ujinga, acha ujinga.
Unanijua vizuri wewe. Wewe unanijua.
Acha ujinga. Sasa ni nini?
Unanijua wewe vizuri. Unanijua vizuri wewe kijana.
Acha ufala bro.
Unanijua vizuri.
Tulia bana.
Unanijua vizuri wewe.
Tulia bana, ni nini?
Unanijua vizuri wewe. Wewe unanijua vizuri wewe.
Tulia. Tulia.
Unanijua vizuri.
Tulia bana. Acha ujinga.
Wewe kijana nini unataka tubishane kwa ofisi yako?
Tulia.
Unataka tubishane kwa ofisi yako?
Nasikia tulia.
Unataka
Hebu tulia. Hebu tulia. Tulia.
Mimi achura.
Bro, acha ujinga.
Ongea vizuri, ongea vizuri.
Ah.
Ongea vizuri wewe.
Ndakufukuza hapa. Ndakufukuza hapa.
Wewe unanijua wewe jamii. Ni wewe umeleta.
Na amekukosea.
Nyinyi wote.
Mimi ndo nimekosea.
Nyinyi wote.
Yes, hello my True K family, thank you for tuning in. This is Director J. Na kama kawaida tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia.
Ah, no, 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 no. Stop this introduction and bullshitting of yours bwana. Eh. You know, leo nikikuwa on my hiyo hospitali kwa bed hapo nilikuwa nafikiria sana. Something is not adding up. Something is totally not adding up. Eh? And first of all, mbona on the studio mtu ametoa shati alafu muko na audacity ya kumtoa nguo, mnamtoa shati. Mi naamka ni sina shati, aje kwa kazi yako, alafu unachukua unapost, unanipost nikiwa bila nguo. Ndugu yangu, hiyo ni maneno gani unanifanyia? Hauna ile tunasemanga ni professionalism. Ni kazi yako hujasomea ama hujui kazi yako wewe, hujui kazi yako wewe.
Asa bro, ukipiga hii makelele yote ndakusaidia na nini?
Mimi sitaki unisaidie, already ushaniumbua. Huko nje watu washanivua, ushanivua shati kwa studio yako na una record, hata huwezi ambia.
Unajua hakuna kitu mimi, hakuna mtu kama sikiza nikipiga introduction yangu yenye ni mzuri, sawa?
Huwezi ambia staff yako Sasa okay, hata sasa unakuwa mkali, unakuwa mkali kwangu.
Eh, nakuwa mkali juu hapa ni kwangu bro.
Kijana, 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 okay, ni kwako lakini kijana usinikosee.
Kaa chini bwana. Kaa chini, kaa chini.
Usinikosee kijana heshima.
Kaa chini ama nikutoe mbio hapa bro.
Umenitoa, umenivua shati.
Heshima.
Hiyo ninaenda mpaka kotini. Unavua mtu shati.
Nani amekuvua?
Mimi nitajua mlikuwa mnanifanyia nini?
So ningeacha kufia hapa.
Eh?
Ningeacha kufia hapa.
Hakuna mtu kama anakufa.
Nani alikwambia ufaint?
Ndugu yangu jameni, wewe unakuwa namna gani?
Mimi nilikwambia ufaint.
Maneno ambayo umeniletea hiyo bado unaniambia tena. Eh?
Bro, mimi nakuchanua na kuonyesha vitu vyenyewe.
Sijakata, unanichanua. Wewe unajua ni maneno gani nimepitia ndugu yangu?
Sasa
Wewe umefanya biashara, wewe umefanya biashara. Ushaikula hasara? Ushaikula hasara, ushaifanya biashara unasikia mimi mtoto ati hapa sijui nasikia sijui. Ni Githurai alikuwa anasema hako Nakuru. Mimi namlipia fee, nafikiria ako na huko majuu. Mimi. Unakuja kuniumbua we kijana.
kaa chini tuongee.
Unaniambia nikae chini kama nani? Unaniambia nikae chini kama nani?
Sasa hasira zako zinanisaidia na nini mimi?
We hasira gani? Usijaribu kuniongelesha vibaya.
Sasa wewe kaa chini.
Unanionyesha kidole wewe, unanionyesha kidole wewe, unanionyesha kidole wewe, unanionyesha kidole wewe.
Ah, bro, acha ujinga. Ni nini baya?
Eh?
Acha ujinga, acha ujinga.
Unanijua vizuri wewe. Wewe unanijua.
Acha ujinga. Sasa ni nini?
Unanijua wewe vizuri. Unanijua vizuri wewe kijana.
Acha ufala bro.
Unanijua vizuri.
Tulia bana.
Unanijua vizuri wewe.
Tulia bana, ni nini?
Unanijua vizuri wewe.
Tulia.
Unanijua vizuri wewe.
Tulia.
Unanijua vizuri.
Tulia bana. Acha ujinga.
Wewe kijana, nini unataka tubishane kwa ofisi yako?
Tulia.
Unataka tubishane kwa ofisi yako?
Nasikia tulia.
Unataka
Hebu tulia. Hebu tulia. Tulia.
wewe.
Tulia bro, kaa chini.
Wewe unakuja kuniumbua mimi.
Kaa chini tuongee.
Mimi unanivua shati kwa ofisi, mwanaume mzima, mnanivua shati wanaume.
Sasa ukirukaruka hapa kama chura itakusaidia nini?
Una hadi kuruka kama chura.
Bro, acha ujinga.
Ongea vizuri, ongea vizuri.
Ah.
Ongea vizuri wewe.
Ndakufukuza hapa. Ndakufukuza hapa.
Wewe unanijua wewe jamii.
Ndakufukuza hapa.
Unanijua wewe.
Ah, wewe hebu kaa chini.
Mtoto wa Kiluya bakaba mwana. Yuko jija yake ka.
Sasa bro, shida ni shida yangu
Watoto wadogo wasichana. Mimi ninasumbuliwa na mambo ya wasichana. Mimi. Mimi.
ni mimi ama ni wewe?
Hii maneno yake ni wewe umeleta.
Na amekukosea.
Nyinyi wote.
Mimi ndo nimekosea.
Nyinyi wote. Mimi.
Sasa siro nileta mimi.
Mimi.
Eh?
Mtoto wa kiume.
Wacha nikuulize.
Wewe unajua nilitahiriwa saa ngapi?
Mimi sijui.
Unajua nilitahiriwa saa ngapi?
Ni hata sikuwa.
Saa 5 mchana.
Mimi nilitahiriwa usiku. Lakini sasa nikuulize.
Unauliza nani?
Bro, sikiza.
Wewe usiniambie sikiza.
Sikiza.
Usiniambie sikiza.
Tuongee kama wanaume. Unaona?
Oh, we.
Sikia.
Usijaribu kuniletea maneno ya wanaume hapa.
Sasa wewe umekuja kutest ugali yako na mimi.
Mimi vijana wafupi siwaamini. Nyinyi ni wakorofi nyinyi.
Wewe urefu imekusaidia na nini? Umeenjoliwa mtu ameenda US na
Wewe unajua ni biashara gani nina deal nayo mimi? Unajua ni biashara gani na deal nayo mimi?
nini hiyo?
Hii biashara yako hapa ya kamera na kukuja kuweka watu hapa. Hii si biashara ndugu yangu.
Unadili na biashara gani? Si unipe connection.
Wewe mrembo.
Yes.
Nilisikia unisaidia jana.
Ushani unblock.
Siko kwa unblock, nimekuja direct hapa akanipea namba yako.
Ah.
Unaweza fika kwa ofisi ya director huyu, Director J?
Ehe.
Kama unaweza si ufike saa hii.
Oh, nani unaita hapa?
Ah, wewe niambie.
We nyamaza, nitaanza kuitia maskari hapa saa hii. Hii vitu zenye mnafanya hii si vitu halali.
Siuite.
Mnakuja mnashikana hapa na wasichana wenye wanajua kuniibia.
Nani?
Hawa wanataka kuangusha biashara yangu. Hey, wewe msichana. Siwe nilikuwa naongea kuhusu hiyo mara nyingine inaitwa Karo.
Sasa unataka nini? Niseme ukweli yote?
Ukweli gani ulikuwa unaniambia? Unajua mimi sielewi. Ati ngoja kwanza. Mbona ulikuwa unatoroka nikiingia jana?
Toroka, mimi sikuwa na kuexpect.
Huko unani expect aje? Na ulikuwa unakuja kunisaidia. Unasaidia mtu huko una expect?
Okay, sasa unapiga simu kunikelelesha ama
Sipigi simu kukukelelesha, ninapiga simu kukuambia. Na si tu hata kukuambia. Kuja hapa ama nikutumie maskari wa kutoa penye huko huko. Mfeduli mkubwa wewe.
Kama sikuji utafanya.
Fanya hivi, ninataka ukuje kwa studio hapa ya J.
Sasa
Ueleze maneno yenye ulikuwa unaeleza jana. Jana nilikuwa mpole, wewe ukaona sasa mimi ni mtu mpumbavu, mtu mjinga. Ile biashara yenye mlikuwa mnafanya na Karo, unaona ni kana kwamba mimi sasa sina akili.
Calm down.
Ngoja kwanza, mimi sina akili. Lucy, tangu tujuane unanijua kama mtu mwenye ana akili.
Ah, niambie penye unataka.
Fanya hivi, nitumie location yenye huko, nikulipie Uber ufike hapa kwa professor. Ninajiita nani wewe?
Venye utamuita.
Ati director, huyu director hata hajui kazi yake huyu.
Wewe unajua.
Sasa kama nikuje kwa ofisi.
Nyamaza. Wewe kuja, msi unajua ni wewe ndio ulikuwa unanisaidia hata umevaa nimepata ukweli.
Zangu sasa kazi zangu tena ni
Kazi zako si za maana, naweza lipia kazi zako hizo zote. Ni nini ya maana kushinda? Kazi yangu najua ni ya maana.
Okay, sawa, nipe pesa.
Dakika ndio hauna, fanya hivi. Chukua Uber yenye ninakutumia ufike hapa kwa Director J.
Sawa, nipe 10 to 15 minutes.
10 to 15 minutes vitu. Wewe fanya hivi, ukifika uniambie umefika. Kuna mfeduli mwingine hapa kwa studio. Unajua mimi ndio mimi nimekuja hapa unaniambia niko na programs zimejipanga.
Mfedule ni
Programs gani wewe unazo wewe?
Mfedule ni nini?
Mfeduli ni nini? Hujui hata Kiswahili na wewe ndio mtu mkubwa.
Sasa
Mbona unaelezea watu mambo ambayo hata wewe mwenyewe hujui.
mimi Kiswahili inanisaidia na nini?
Kiswahili chenyewe hukijui. Ndugu, kwani kazi yako ni?
Acha nikuulize.
Ukipata sasa hivi ukipata Mswahili studioni utaita mkalimani.
Do you know you talk too much?
I don't. It's because the business I handle, it requires a lot of talking and dealing with such nonsense like you.
Which nonsense, bro? Mi nimekusaidia, yani mpaka nikakupeleka hapo.
Kunisaidia ni kunipeleka kwenda kunisaidia ni kwenda kunianika hadharani.
Ona asante bro.
Uogopi kandamnasiti ya watu na mavideo hapo, kata za video.
Wewe nikuulize bro, unajua pia wewe you lack patience.
Unachukua. Do you know you talk nonsense?
Wacha nikwambie, you are lacking patience. Hata at least ungeita Karo, umkalishe chini umuulize, huyu mtoto ni wa nani?
Now you are starting to advise me.
Ulimpata aje? Na nini na nini? Listen bro. Unajua
Listening is not my part.
be a gentleman.
But the part of listening is you to listen. What I'm telling you, you don't even know how to do your job. You lack professionalism. Of course you do lack professionalism.
Let's do this, eh? We switch it. Now you do my job.
Now why would I come and do this mediocrity of yours?
No, sasa we nionyesha hiyo.
Why would I lower my standard to your mediocrity class?
No,
Look at you.
So what do you do for a living, sir? Because inaonekana ni kama uko na pesa mingi, uko na maringo mingi bro.
That is confidential, you know.
Mimi na kwanza ningejua uko na hii maringo, ningeacha ukule mchanga hapa.
My business is not a topic of discussion in this business. You are taking the advantage of me.
Unajifanya na una faint kama mtoto mdogo haraka haraka.
That is nothing.
Wewe. Ah.
I wasn't even fainting. I don't even know. Maybe it was the water that you gave me in this office. It is of maybe low standard. I don't know. It can't be the water.
Low standard.
I don't know. You are healthy.
In my office.
I don't know if you have some healthy and whatever maintenance.
Actually, si tunakunyanga ya kanjo.
Now you see, that's the problem. Eh?
Yeah, sisi tumezoea.
It was just something to do. I'm a very healthy person, as you can see. Not just look at this. Anyway, that's not the point. There is something I'm not getting this point.
So me see.
I've been quiet, I've been patient, I've been waiting to understand where this goes. But there is something I'm not getting. Something I'm not getting. How is it that Lucy, my girlfriend, whatever ex-girlfriend back there in 2015, 2013, coming in the studio the same day that Karo has decided to disappoint me in life? How is that even possible? How? I'm not connected. The dots are not connecting.
Sijui kama unaona wewe, hii ni kazi yako. Wewe ungeniambia nimeenda nikafanya hii, nikafanya hii, nikapata, nikajua kumbe ukweli ni hii na hii na hii. Unakuja unaniweka katikati ya ukweli. Ukweli yenyewe hata wewe mwenyewe unajua.
Sasa nikuulize bro.
Ah, mara ya kwanza unaenda unanipeleka kwa airport. Wewe ni mtu umefanya kazi. Unaangalia mtu mwenye ametoka majuu. Mimi si siku zote niko huku hapa hapa. Airport mi maybe nikienda private.
Come to think of it, let me ask you, bro. Wewe na hii akili yako vile unasema ni mingi.
Don't talk about my mind, man. Don't talk about my mentality.
No, I'm telling you something.
Intellectual capacity, I'm way, way far about you.
Naongea kitu yenye unasema.
Eh?
No, kwa sawa, wewe ni mwerevu, uko na akili mingi.
Ah, the problem with listening is
Actually, you have almost everything. You are tall, dark, handsome.
don't talk about my personality.
Akili mingi. But hizi vitu zote, listen, listen.
My physical appearance is nothing to discuss in your show.
Actually, learn to listen.
Listening is not, you are the one who's supposed to be listening.
Learn to listen. You'll be a very good leader if you be a listener.
I don't want to lead. If I'm going to lead this kind of life, this kind of people, why would I even lead?
So now, you just told me uko na a lot of sijui companies and nini na nini.
Huh? Those are business and they concern you. Why are you even bringing my business into your business?
So you don't lead them. Ama wewe ni mfanyikazi huko?
Don't, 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 don't ever, don't ever, young man, don't ever, don't ever, don't ever call me Anne.
Sawa, sawa, kaa chini, kaa chini.
You, me.
Kwani leo umeamua ugali yote umalizie kwangu?
It is not about the point.
Eh.
You people, you underestimate people. You think that we come here, we respect your work, we calm down.
How? Mi nataka nikuulize swali. Yes, I also respect you, sir.
That is disrespect.
Wewe ulinianzia nikipiga intro.
You getting...
In fact, uliniharibia siku asubuhi. Nikipiga intro, ungengoja kwanza nimalize intro yangu.
Stop, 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 stop that nonsense. We've been going all along. At least I've been trying to control my anger, my emotion. I've been hiding it. And then the moment I wake up at an hospital, I don't even know the hospital. I don't even know the standard.
Okay.
I don't even know what they gave me. The point is that it's just my stronghold that kept me alive, going. If it was you, actually, I bet you 100% if it was you experiencing that, I don't know what I was experiencing.
So kama ningekuacha hapa.
I don't know if it was heartbreak or I don't know.
So ningekufa mimi.
I don't really understand how your office works.
So ingekuwa ni mimi ningekufa according to you.
Yeah?
Kama ingekuwa ni mimi ningekufa.
Can you ask yourself that question?
I cannot ask me.
Can you ask yourself that question?
No, I'm asking you because wewe ndo umeni accuse. Unaona? Now I am turning it to the center. Sawa?
Now, you.
Anyway, wacha nikuulize swali, bro. Tuachane na mambo mengi. What brought you here?
What brought me here is to get to the matter, into the core.
And why?
The matter is someone he has been, I don't know, being in wherever, wherever there. You know, that's not my concern. My concern is not about going deep down there to look at the cheap horse and what they are doing. And my concern is to uplift the society, to give back to the society. Have you ever tried to uplift the society by giving all to someone? You can't do that. Of course, you,
Ulipea society ama ulipea bibi yako akaenda majuu?
that is not my wife. That is just someone, you know, ndio kotana naye huko kwa street nikaona, this is someone has a brilliant mind. You know, sometimes you, now like, the, you know, the impression she gave me,
No, you are like this airport. Bro, acha nikwambie.
don't, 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 don't.
Acha nikwambie, acha nikwambie. Usi assume usha fail. Now don't be like ile, unaona?
It is not failing. It's not failing. It's not failing. You know, I don't call that failing.
Umefail pale.
I call it an opportunity to explore another area.
Okay, that is good.
Yeah, that's something you don't know.
So what brought you here?
I'm here to understand why my ex-girlfriend back in 2015 was in your studio claiming that she was helping me, and yet she has been with the same same girl that claimed to be, you know, this girlfriend and stuff. You know, you uplift someone who is, you know, unaonanga potential and then you bring it up. Huwezi tu toka huko ukaenda kwa street ukachukua kila mtu sasa unaenda kumsomesha. Huyo alikuwa na potential. You see, you know the appearance that you gave me before? I don't know if it was appearance of the facet of stupidity. Right now I look at you, I just see stupidity. Ah, I don't even understand you now.
You're so great, my friend, that you cannot see any of my support that I've given you.
So, which support? Which support? Even right now you are ripping through me. I'm allowing this to go on because now I have nothing to lose. Already, I don't have the reputation to keep.
So why, nikuulize, mbona umepigia udem akuja hapa?
And you know what? You know what? You know what? The losses that I've been going through just because I was exposed somewhere there. I don't. Sometimes maybe biashara itapiki huko mbele, I don't understand. But your videos, they are being something. They are bagging into my business. Yeah?
Nani?
I'm trying to tell people, you know, personal life and business life has nothing to do. And here you are, claiming that you are helping me. How are you helping me? How are you helping me? You are not helping me, young man.
Okay, nikuulize. Ni nini kimefanya ukasirike hivyo na ukuje na hiyo hasira kwangu, bro? Unajua mimi sija
You know, wewe shida yako ni akili una ama sijui ni masikio una.
Mimi muda yote niko nakuambianga niko nimekuja hapa kuelewa nini inaendelea kati ya ule msichana mwenye tulikosana kitambo na mwingine mwenye nilikuwa naenda nimsomeshe hata ainue jamii.
So Lucy is your ex.
Sasa unaona, ungekuwa ni mtu unasikiza, ungekuwa ushajua hiyo already. Lakini juu hata ufocus kwa kusikiza, wewe una focus kwa argue na mimi na kuangalia urefu yangu na kimo.
Lucy is your ex. Last time
Wewe una argue na kimo.
Last time nimekuuliza hiyo swali au kunijibu, bro.
Ah. I mean, I wanted to be professional. I wanted to give my private life private. But now, since you have brought it up, now it's out.
So let me ask you something.
Ah.
Okay, the big question you should be asking yourself instead of this mbele me mingi, you could have asked this question.
You know,
How comes your ex girlfriend knows?
what do you think I've been thinking the whole day? What do you think? To the day that I've decided to think,
Then you could have asked me the same question. No, that is what I'm thinking. Stop me mingi ya kusema ati
now you want to take the credit because of the thing that I've been thinking, the thing that brought me there. Kama ungekuwa unafikiria hivyo, ungeniita uniambie, ungeniambia hata kwa simu kuna kitu wewe huoni yenye mimi naona. But why is it that ni mimi nilikuletea? Because you don't think, young, you don't.
unakuanga na radio kwako.
Now how will I associate myself with radios? Do I listen to radio?
You don't need
What time do I have to work to listen to radio? The bullshit.
Actually, you don't need to have a radio in your house because you are one. Man.
Ouch, ouch. That is painful, young man.
Kwa sababu tumeongea mara 20 instead of no.
And you know what? You know what? You know what? You don't. Now I understand where you're coming from.
Mi nimekusikiza for how long?
Now I understand your background.
Nimekusikiza for how long, bro?
Eh? Young man, young man.
Wakati nani
I don't want you to talk. I can't listen to this stupidity.
aya.
You know? Now I understand your background. Yeah?
Wataka nikusaidie aje?
Probably you came from a poor background.
Wataka nikusaidie aje?
That's why you feel this small achievement, you feel entitled now.
Yeah, that
I'm someone. You are not.
bro,
You are not. And you are not helping me. Let me tell you on a professional level, you're hurting my business.
acha nikwambie kitu.
And I'm allowing that loss because right now, I've realized that there are some things that even they can check the tree. Mimi sasa ati kuna faint mbele ya umati. I'm not so clear about that. But I will have my doctors check your stuff. Check the sanitation allowed.
Okay.
Yeah.
So that is what brought you here.
That is not the point. Let someone.
Tuseme tu unataka nikusanitizie huyu dem, wacha kupitia huko China. I'm not going to charge you.
So
I'm not going to charge you. You want me to charge you?
you think, young man, you are not getting the entire idea about me being here.
Do you have a good dollars? Bro, mimi nishakuelewa, ni vile hutaki kuniambia.
You are not getting the entire point. That is the thing. That's the problem. Short people, you only think about here, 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 here.
Ungekuja tu
Go beyond, go beyond, go beyond your height. Try that.
It's okay.
Stop, stop that, stop that.
It's okay.
Either way, that was a by the way, that was a by the way.
No, you
It was only a theory.
wewe ukinichongoa unafurahia.
I'm not, I'm trying to enlighten.
Eh, ukinichongoa unafurahia.
So now
Mimi nikikuchongoa unasikia unaniambia I'm running out of my profession, si ndio?
that is the problem with short people.
Eh?
When you tell them the truth, they think that you are unawachongoa.
No, me, I'm not denying. I'm shorter than you.
Eh?
That is real. But maybe the
Exactly. But no, let's not talk about physicality.
Yeah.
Let's at least be mental.
Yeah.
Eh. Upstairs, young man, you need to up a little bit.
No problem, no problem.
No?
You're gonna give me some, you're gonna add me something.
But you know the point here that I don't get is that my ex-girlfriend was here yesterday, knowing the story about me, about my girlfriend.
No, nah? At least me.
I was asking myself, eh? Yes, a lot happened between me and her. A lot happened. When you are together with someone, a lot happened. Yeah. And to be honest, it's not adding up. Yeah, that is 3 plus 3, I get around 200. Now you're close to the answer. The percentage there of error, a very big one, a very big. Now the problem, I don't know if you know mathematics.
What is that is not?
Let me use something that you can understand. Hakuna venye producer wako na editor wako hawaelewani na wanawake in the same house. No. Producer hawezi sema sijui, you know your terms. I don't have to teach you about your profession. But at least there you can understand.
Now let me ask you something. What is that is not adding up?
My ex-girlfriend and someone who I was supposing that maybe she can be a wife so that we can bring the society together. Being two is better than being one. Know each other. Not just knowing each other. They are working together, or I don't know, how can they be having photos together in clubs? Of all the places. She doesn't even have the mental idea.
So what actually kitu inakuja kwa akili yangu na najiuliza maswali.
Kwa akili gani?
Aya, sawa.
Kwa akili gani? Young man, what you have told me and you have proved to me, you don't think.
Kwa whatever, let me actually,
Eh? You are just responding because you want to be seen that you have something to say. Okay, let me see.
mister, you're in my office.
What nonsense do you have to?
Actually, let me not tolerate you anymore.
I'm listening to your nonsense. Don't tell me about your don't.
This is not tolerating me. In your profession, you have to tolerate any bullshit that comes on your way.
I'm giving you, skiza, skiza.
Have you ever listened to any ethics about your profession?
Nakupatia chance.
You just have to calm down. I'm trying to be, even me, I'm trying to be myself so that I can't get myself into complication with the law. My lawyer right now is wondering, what is he even thinking? Because of lack of your, I don't know, media ethics. Do you have ethics?
Should I cut this shit and I tell you to end over to tell you?
That's not, now you see, now you are getting emotional.
No.
Being a professional, you don't get emotional.
No.
Now you are trying to be,
Listen, listen. I'm trying to tell you the truth, sir.
say it. Say the truth.
Skiza.
Nowadays I'm used to, I'm telling you the truth.
Kukupatia respect, it does not mean that unafaa kuni criticize me.
I'm not criticizing you.
Sawa?
I'm just stating the facts.
Okay. What do you want and what brought you here? You called your girlfriend or your ex, I don't know. Ukamwambia kenye unamwambia, skiza.
Wait, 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 wait. I don't know. This Carol, I don't know if we can have her. Now, I want you to understand how I work. I deal with problems. I face them. I don't shy away. The other day, I was thinking of her. You know, my business will be affected doing this, no? Getting you, you want to get to my phone where I do all my businesses. You want to get to my phone. How now? I can't allow you to do that.
That's why you ran away with her.
I didn't run away. I was afraid my business will be
Maybe you're also cheating your girlfriend, bro. Maybe.
cheating. You say cheating. Do I look like a person who will be having feelings there? The only thing that hurt me is anything to do with money, young man. You don't get it.
How does cheaters look like?
Yeah? Like you.
Does cheaters look like?
Like you. Like you.
Thank you.
Yeah.
Then you're the biggest nini cheater.
This is you. Ah, no, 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 no.
Because you look like let
You know what? You know, I deal in a professional business whereby integrity is something that you have to consider.
something you don't know, sir, is that you don't know how to control your anger. Unaona? If ungejipatia, skiza bro.
Now you want to teach me on emotion intelligence, isn't it? You want to go that direction so we can know whatever the Socrates with how to deal with.
Did I give you mic to continue preaching?
Now you see, lack of professionalism.
You have a good.
Lack of professionalism. Lack of professionalism. I understand. I wanted to intimidate you so that I can understand who you really are. Now you see, you want to quit, you can close the door and go. If that's the direction you want to go, close the door and go. Because you don't know what even you are doing. Close the door. In the middle of your own interview that actually I called you because you couldn't think further beyond your eyes.
So now you know what you know, I thought utakuja hapa at least uniambie, hey, sir manze, thank you for no.
Humbling is not one of the things that I consider in life.
So I did wrong kukuokota hapa mpaka hospitali manze.
You know what? Hey, I see people humbling out there. Oh.
I spend my money huko.
You spend your money because you know something in this office is not right, young man. What don't you get?
What is that not right in my office?
That's you to tell me. Tell me, what's that not right? Eh? Why could you even go a mile to spend your money on? You want a refund? Okay. If it's the refund you want, I'll give you.
You've called your ex-girlfriend for what purpose? You want me to sanitize?
The reason why I'm here, do you think I'm here to argue with you?
You want me to sanitize her for you?
No, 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 no.
You want me to sanitize her for you for her?
No, no, that's not the point. I want her to explain to me how well and how long have she been knowing this without even thinking of informing me. I'm everywhere. She know my websites. Eh? She can just reach there. She know how to get me. In fact, the point is I've been trying to avoid her. Now, why is it that this small chance that she got, she ran to you? Why do you think when she saw that I did that is Kevin, and then she came to you running? Eh? Why? Now, okay, let me give you time to think, because it's like you process slowly. You have all the time to think.
Actually, you talk too much, sir.
Ouch, that hurt my feeling, young man.
That is the problem.
That hurt my feeling.
That is the problem.
That hurt my feeling.
If you could have sat down.
Ah, you can't say that. You can't say that. You can't say that I have a problem listening. I've been telling you, it is in your profession to listen so that you can respond.
Okay, no, no talk.
Hmm?
Talk.
Now you see.
I'll give you my ears. I listen.
The whole point, the whole point. Now you want us to get quiet, well and good.
Nimekusikia. Okay.
Let's wait for her to come so that the main business that I'm here for can start.
Now we are. Yeah.
You can't embark on the journey of teaching me more emotion intelligence.
Okay. But nikuambie kitu ingine.
Eh?
Ujifunze kitu moja.
Sasa unanifunza nini?
Having a big body does not make you feel like you can fight anyone.
I don't have a big body. I am having a healthy body. You know, now you don't understand. This is not a big body.
Yeah,
This is a lean body, a healthy body. Yeah.
you have a good body. That is nice. No.
Sometimes I have to take the compliment. Thank you for complimenting that I'm a healthy man. I don't know. I don't know.
Okay.
Your cameraman there can see that. Look. Amedhoofika kiafya, usijui kama mnamlisha. Wewe unakula, wewe unalipa hata vizuri ukule. Toa, acha hii kazi ukuje kwa kazi yangu nikupee kazi mzuri bana. Ona venye unakaa hapo kama mtu mwenye haona chochote.
Haya.
Na unafanyia mtu kazi, mtu mwenye unafanyia kazi unaona ama sijui yeye anaweza kuwa mtu mzuri. Unajua sijamsikiza. Wewe nimekusikiza muda kidogo nimekujua.
Nimuite muongee.
Kama ana akili kukuliko, si umuite. Hata wewe unajua vizuri akuwa na akili kukuliko ataongea vizuri.
Haya. Sawa sawa.
Huyo msichana mimi sijui ako wapi afike.
Mmesikia my people, mmesikia vile
Now your problem is you are PR, you are PRing, you are PRing. That's your problem. You want to act good. You start to PR again, my people. Who are your people? I didn't understand your people.
Bro, now I know the reason as to why she brought another man's kid.
I don't understand your people.
Anyway, thank you very much, my people,
Ouch, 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 ouch.
for everything. Eh?
Now what are you thinking? What are you laughing? You are laughing at me? Hey, you want us to compete on who can laugh the most? You want us to compete? Yeah, young man.
Acha nikuulize bro.
Yeah? I only laugh when I've achieved.
Umevuta bangi ukikuja huku?
No, I don't do drugs. You can see very well I'm a healthy man.
You're talking too much, man. Eh?
Not talking too much.
Okay, healthy. It's okay. That is something we can see. You don't need to say it.
I'm not here for you to listen.
You don't need to say it.
I'm not here to listen to you.
Listen. Hata nime compliment, bro.
That's the point.
You have a good body.
It is a healthy body. Let me remind you again, it is not a good body. It is a healthy body.
You have a healthy body.
What don't you get? It's a healthy body. Yeah.
Now, are you okay with that one?
Go, continue with your audience. Tell them how stupid you are. Yeah.
Okay.
Lie to them. Lie to them. You like lying. Lie to them. I don't know. But in the meantime, make sure she comes.
So now, okay, now tell them the truth.
Yeah?
Tell them the truth, because me, I'm lying on them. So tell them the truth.
Oh, you people, the audience for this fellow little man here. I came to this channel today to make sure you understand that I'm a business person and I need to cleanse my name out of this mediocrity. You know, I've been going through embarrassment moment. Yeah. And don't get me twisted, my personal life and my business life does not interchange with one another. When I'm in business, I'm talking about business. And you can see this man doesn't know how to control anger. This anger is just coming because there are some non-issues.
Mr. Kevin, what is your second name? You must be Wanyama.
No, Wanyama, Wafula.
Oh, Wafula.
Actually, nilikwambia mi ni Mluya, si Mluya kutoka Busia, ni Mluya kutoka Kitale.
Kitale kunanga wanyama.
Wapi dunia gani Afrika hakuna wanyama? Afrika gani hakuna wanyama? We Nairobi umeishi mjini, haujui hata kuwa nchi yenyu ya Kenya inatawaliwa na wanyama.
Wanyama.
Wanyama ni wengi kushinda binadamu. Na hata wengine si wanyama kama wanyama.
Naongelelea wanyama jina.
Kuna wanyama wamevaa manguo, wanyama wanatembea huku nje.
Kuna hao sasa ndo naongelelea wanyama nguo.
Kwa sababu umeishi mjini, unaona wanyama mguoni.
Wanyama.
Hujaona wanyama kamili. Ah, watoto wa mjini jameni.
I'm asking you, sir, listen, eh? There is Victor Wanyama, right? That is a name.
Oh, wachana na Victor Wanyama.
There's Wafula.
That's a player. Unajua, those are the little Bukusu men that you know. You don't know Luhya men. You don't.
So you are from Kitale.
I'm from Kitale.
You are Wafula?
I'm Wafula. Yeah.
Oh, thank you. Wafula's actually,
You know, the point that I came from Kitale and I'm driving here in the city has to tell you something. This is your place. You are born here.
yeah.
Yeah. This is your birthplace. Where else have you gone? By the way, speaking of that, you are talking because you have not explored the world. Young man, take a day off, go walk the world.
Sasa kutoka hapa Kitale mpaka hapa ndo ku explore the world.
My friend,
Bro, wewe umeenda wapi wewe?
my friend, my business? Oh, no, no, no.
Wewe umepita hata Kenya.
I don't have to talk about my business. You know, Kitale, no, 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 you can't, we can't be on the same level.
Wewe ni kaa tu mimi. Wewe tuko tu sawa. Salimia mimi tu.
Let's agree first, you know? Yeah. And my house is in Jinja, Uganda. So don't say I have not traveled. That will tell you something.
Your house.
My house is in, you know?
Unajua
I'm saying my house, not my home. I'm saying my house, not my home.
from Kitale to Uganda. Actually, many Luhyas are from Uganda. So I'm okay with it when your people comes from Uganda and
The last time I was in, that was Zanzibar or Mombasa, this coastal place. Yeah? There Mwambao, kina Zuhura. Do you know them? Those little, little good clothes in good, you know, packages. Ah, now the problem, you don't get this thing because you have not explored. Yeah? Kina Amina pale, kina Nuru.
Watoto wanakwambia, "Ah, Mombasani mambo fresh." Eh? That was the time nikitembea mwambao wa Afrika, mwambao wa Afrika kutoka Somalia nikitembea chini hivyo.
Actually, you are a liar. You are the biggest cheater.
You are focusing on telling me how I'm a cheater.
My people, sina kitu ingine ya kusema. This guy has a good
Lie to them, lie to them, not to me. Lie to them, lie to them.
Wacha nimpea kamera.
Lie to them, not to me. Lie to them. Lie to them, not to me.
Wewe ongea.
Lie to them. Now you see, you lack professionalism, young man. You lack. How can you walk out of your own show? Come here, young man. Let's talk. Let's talk the business why I'm here. I think she's somewhere. Send your staff. Send your staff.
Let me
The girl is here. Send your staff. Send your staff. The girl is here. The girl is here. The girl is here. You see? You see the bolt is out there. Send your staff to bring that lady here.
Sawa guys. Nyonga hapo kidogo tuite mtu wangu hapo akuje tena. Sawa.